Iqra FM.
Hawa watu fulani wapate elimu, hapana, kwa sababu tumelenga hasa tabaka letu la kawaida.
Okay. Mhm.
Hawa ndio tumewalenga, na ndio maana tunapata sisi tunapata wazazi wa kawaida sana, wanaleta pale watoto wetu na wanafaulu vizuri sana, na lengo na madhumuni ni kuweka usawa.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Usawa.
Kwa sababu kuna mzazi anakuwa hana uwezo mkubwa kiasi kile, lakini anatamani mtoto wake apate elimu iliyo bora na sahihi.
Yes. Elimu pale. Mm. Mhm.
Sasa tukaona pana hili na lenyewe tuliangalie, tushushe ile elimu kule chini.
Ah, okay.
Kwa hiyo tukaianzisha English medium ambayo ada zake ni nafuu.
Mm. Mm.
Mtu yoyote ana uwezo wa kulipa, na ada zetu sisi zinalipwa kwa awamu tatu.
Okay. Mm. Tatu.
Kwa awamu tatu, zinalipwa kwa awamu tatu, na ukiziangalia awamu zenyewe tatu, kwa kweli ukishindwa kulipa kwenye hizi awamu tatu, basi wewe utakuwa ndio tumeweka katika mazingira hayo.
Mm. Mm. Eh, mazingira hayo.
Ndio.
Okay, awamu tatu jamani, ada inalipo, manake hiyo ni favored kubwa mno, favored kubwa mno. Awamu tatu unaweza ukafikiria kwamba nianze na hiki alafu nimalizie na hiki na hiki, inakuwa ni vizuri zaidi, tofauti na shule zingine. Kwa nini unashindwa sasa kumpeleka mwanao pale Nadhiri ili kusudi kuweza kupata elimu iliyo bora bora zaidi? Meneja, mara nyingi changamoto baadhi huwa wanazipata kwa wazazi au wanapata kigugumizi kuhusiana na ishu nzima ya usajili wa shule. Unakuta kwamba mtu kasoma lakini nafikia katikati katokea kutokea shule pengine imefungiwa, imefanya hivi hivi. Hebu wape uwazi zaidi pia na kwenye engo hii, maanake uwazi ukionekana kwenye engo hii pia mtu anakuwa na asilimia kubwa zaidi ya kusema kwamba aha, kwa sababu kuna tumeshuhudia maeneo mbalimbali, haina haja ya kuyataja, watu wanalia alia, wanaanza masomo lakini mambo yanaenda katikati yanaharibika, serikali hivi, serikali inasema hivi, iko hivi, iko hivi.
Sawa sawa.
Lakini kama kwenye swala hili la usajili iko vipi kwenu nyinyi kwa ujumla?
Kwenye swala la usajili, kwanza kabisa wazazi natakiwa ni watoe hofu.
Mm. Mhm.
Serikali yetu sisi iko makini sana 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 sana, miongoni mwa serikali duniani ambayo iko makini kwenye masuala ya elimu, basi ni serikali yetu sisi Tanzania.
Kini sana. Ya. Mm. Mm. Okay. Mhm.
Kwenye swala hili hawana mchezo, hawana mchezo na wako makini sana, kwa sababu elimu ndio uti wa mgongo wa nchi na taifa kwa ujumla.
Mhm. Makini zaidi. Wa mgongo ya. Mm.
Sasa unaposikia shule imeanzishwa, imefika hatua ya miaka 4 na watoto wamehitimu mara tatu mara 4, hiyo shule ina maana tayari ina usajili mzuri,
Mhm. Minne mara tatu. Mm. Usajili mzuri. Mhm.
inaeleweka serikalini na serikali wanaikubali.
Yes.
Ndio maana unaona matokeo yanakuwa yanatoka na watoto wako kwenye mashule ya sekondari mbalimbali wakiendelea na elimu zingine za juu.
Mm. Wana sekondari. Okay.
Kwa kweli kwenye swala hili la usajili, sisi shule yetu iko full registration, bila utata wowote ule.
Okay. Okay. Kwa jina la shule mtu anaweza akajiuliza kwamba hii shule ni ya Kiislamu ama vipi? Maanake Nadhiri Pre and Primary School.
Ndio. Sawa sawa kabisa kweli.
Kuna mwingine anaangalia kwamba mimi bana, mimi ni Muislamu. Sasa kama ni Muislamu, mwanangu ni Muislamu na nataka kuua ndege wawili kwa jiwe moja, nafanyaje?
Sawa sawa. Ndio.
Ehe.
Kwanza kabisa
Mm.
hapa ndipo kulipokuwa na utata mkubwa sana.
Yes.
Sisi jina la shule, unakuta wakati mwingine wazazi wanauliza hii shule ni ya dini ama sasa kiukweli shule hii sio ya dini.
Mm. Eh. Mhm.
Shule hii sio ya dini, ni shule ambayo ni English medium kwa dini zote.
Ya dini. Mm. Okay.
Kwa dini zote, na ndio registration yake inavyosoma kwamba sio shule ya seminari kwamba ni ya dini fulani tu.
Kwa dini zote kabisa. Okay. Okay. Okay.
Hapana, sisi ni wa dini yote, isipokuwa na ndani pale kuna maadili ya dini zote.
Okay.
Tunaangalia maadili ya dini zote, kwa sababu sisi wanadamu, hii shule ni shule ya awali.
Dini zote. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo unapoanza kumpika mtoto lazima umpike mtoto katika maadili yaliyokulia nyumbani kule.
Mtoto ya maadili, yes.
Kwa hiyo unakuta kwa mfano sisi maadili yetu, unakuta unaletewa mtoto unaambiwa huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu. Kwa hiyo kwanza kabisa kuna maadili ya kidini, alafu kuna maadili ya taifa tunayataka.
Okay. Ya taifa kwa ujumla, yes.
Umenielewa? Vyote hivi tunaviangalia kwamba tunakuza mtoto wa aina gani.
Vipo. Gani? Tunatengeneza kizazi cha aina gani?
Ina maana na dunia tuna na watoto, na sasa hivi dunia inatembea. Sasa mtoto anapotoka Tanzania kwenda nchi nyingine, basi asikeuke maadili ya nyumbani.
Nje nyingine ya. Okay.
Kwa hiyo tunamkuza mtoto katika hiyo hali, lakini ni shule ambayo sio ya dini, ni shule ambayo ni mseto katika hali ya dini zote.
Maadili ya. Okay. Dini. Okay. Okay. Naamini meneja ameeleweka vizuri zaidi kwamba sio shule ya dini fulani tu, ni dini zote. Haijalishi wewe Mkristo, haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe hauna dini, yani kwa ujumla zaidi. Tuangalie hapo meneja, kuna vipindi vile vya dini pale shuleni, kwa sababu kuna mwingine anaweza kusema kwamba labda mnaweza mkajikita tu kwenye elimu ya dunia na maadili ya pale.
Ndio.
Vile vipindi vinakuwepo kwenye nyakati husika.
Ya ndio vile vipindi hata kwenye mitaala yetu ya kiserikali vipo na tunavisimamia.
Okay.
Na tunasimamia na tunahakikisha vinasomeshwa. Sababu tumesema kwamba hapa kwamba tunachokiangalia huyu ni mtoto mdogo.
Okay. Mdogo ya
Kwa hiyo msingi wake unajengewa hapa hapa shuleni, shule ya Nadhiri.
hapa hapa shuleni.
Kwa hiyo tunamjenga mtoto katika msingi kutoka chini. Kwa hiyo tunafata ile misingi yote ya dini. Kwa hiyo vipindi vile vinapofika vya dini, watoto wanaingia katika madarasa husika na wanapata chakula cha moyo kutokana na dini yake husika.
Madarasani ya elimu dini. Okay. Okay. Turudi hapa meneja kwenye issue ya ni day au ni boarding.
Shule yetu kwa sasa hivi ni day.
Kwa sasa hivi ni day.
Shule ni ya day, ni ya kutwa. Unakuja na kuondoka.
Na kuondoka.
Ndio.
Okay. Ni ya kutwa, tunakuja na kuondoka. Kwa hiyo iko hivyo msikilizaji, pengine unaweza ukaanza kujiuliza uliza maswali kwamba je, yaje day au vipi?
Tuna mpango lakini nadhani mwaka huu mpaka mwishoni mwa mwaka huu tayari tutakuwa tuna boarding, Mungu akipenda, kwa sababu tunapata wazazi wadau kutoka mikoa mbali wanatamani kuleta pale.
Itakuwa na option mbili. Inshallah. Okay.
Kwa hiyo tumeliangalia hili na lenyewe.
Watoto. Okay.
Tumeliangalia na tayari tumeshaanza kulifanyia kazi kwa muda mrefu, kwa muda sio mrefu sana. Tayari tutakuwa tuna boarding na tunaweza kuwalaza watoto wetu pale kwa wale ambao wanatoka nje ya mkoa wa
Ya mkoa wa Mwanza. Okay, maana yake kwamba lipo kwenye program zaidi kuhusiana kwamba ipatikane boarding, itakuwa ni wale wa mbali Tabora, Simiyu, wapi wawe sehemu salama zaidi kwenye issue nzima ya boarding. Naamini itakuwa ni vizuri zaidi. Meneja, tumalizie malizie hapa. Tumalizie malizie na wazazi wenyewe kwa ujumla kwa sasa hivi. Unaweza ukamwambia nini mzazi ambaye kwa sasa anafikiria sana kwamba hapa nifanyaje kuweza kuhakikisha kwamba namleta pale Nadhiri mwanangu?
Mimi ninachotaka kuwashauri wazazi, unajua wazazi wengi sasa hivi wanaumiza vichwa. Wanampeleka wapi mtoto? Labda mtoto alipokuwa wameona kwamba uwezo wake ni mdogo, mtoto mbona haendi wanavyotaka wao. Lakini mimi nampa jibu lako wewe mzazi kwa sasa hivi liko Nadhiri Pre and Primary School, pale Buhongwa Nyakagwe. Ukifika pale utapata jibu sahihi la mwanao, na tunakuhakikishia kabisa kwamba wewe sio mzazi wa kwanza utakayemleta pale mtoto wako ukiwa na mashaka na kisha ukaondoka ukiwa na matumaini makubwa sana.
Okay.
Tumepata wazazi walio wengi, anakuletea kijana na kuambia bwana, mimi huyu kijana kiukweli nimemleta hapa, hii ndio sasa hatua ya mwisho.
Okay.
Lakini baada ya kufikisha pale anatueleza bwana, kijana huyu ana changamoto kwenye masomo fulani, uelewa wake uko chini. Lakini kwa sababu tuna uzoefu mkubwa na walimu wenye weledi, huwa tunatengeneza mazingira rafiki kwa mtoto wa namna ile.
Okay.
Na mwisho wa siku tunakuja kupata matokeo makubwa sana.
Okay.
Na sisi tunasema tuna msemo wetu, tunasema hakuna binadamu mjinga.
Kweli.
Hakuna binadamu mjinga isipokuwa hajapata mahali sahihi pa kupata elimu sahihi.
Binadamu mjinga, yeah. Mahali sahihi, elimu yake sahihi.
Kwa hiyo jibu ni kwamba Nadhiri Primary School, ukifika pale ndio mahali sahihi, kwa sababu sisi tunamsomesha, tunampa mtoto elimu sahihi kwa wakati sahihi.
Okay. Sahihi. Sahihi, yeah.
Ya, kwa sababu kuna ile kwamba usio nampa tu mtoto elimu, sio bora elimu. Hapana. Sisi hatufanyi hivyo, sio bora elimu. Kwa hiyo tunafuatilia mtoto wa nursery school, ile shule ya awali, mtoto wa nursery school ana masomo yake, na yale masomo yake lazima yote ayapate yale masomo kwa siku, na hatimaye kwa mwaka ili aweze kuvuka kwenda darasa la kwanza.
Yeah. Sehemu nyingine, nyingine.
Na akifika darasa la kwanza pia anapata kile kile ambacho anachotakiwa kupata kwenye lile darasa husika.
Yeah, okay. Okay.
Mwisho wa siku tunapata matokeo yaliyo bora zaidi.
Mazuri zaidi. Nimeona hapo una karatasi ile ya matokeo.
Ndio
Hebu tudokezee kidogo kwa muhula huu uliopita huu.
karatasi, muda huu uliopita tunashukuru Mungu tumefanya vizuri sana. Karibu watoto wote sisi wamepitia kwenye alama B.
Wote. B. Wote.
Asilimia kubwa ya watoto C tunazo kama mbili, lakini BA tunayo moja, lakini B ni nyingi, na shule pia imepitia kwenye alama B.
Da. Okay.
Na ukija kuangalia hapa kitaifa unaambiwa tumefanya vizuri sana. Alama B sio mchezo. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba hawa watoto tunaowapika sisi tunawapika katika hali ya uhalisia.
Na uhalisia zaidi.
Yani uhalisia. Yani unapoiona B ya mtoto, mpeleke shule yoyote. Mpeleke shule yoyote unayoona wewe hii shule bwana mtoto. Yani usio na hofu, pika pale, mwache mtoto afanye interview, usubiri matokeo.
Okay.
Kwa sababu tunamsomesha mtoto sisi uhalisia wake kabisa, bila udanganyifu wowote.
Mdanganyifu wote. Tumalizie kwa dakika moja hasa kutaja namba zenu za simu ili tumalizie zaidi kutokana na wakati wetu hapa.
Ndio. Ndio. Namba za simu za mkurugenzi nadhani zilikuwa zinapita hapo.
Okay.
Tuna namba ya meneja, namba yangu mimi mwenyewe meneja 0787 12 24 18. Hiyo ni moja kwa moja utakuwa unaongea na mimi ambaye ndio msimamizi mkuu wa Nadhiri Pre and Primary School.
Primary school. Okay.
Ndio.
Okay, ni namna hiyo msikilizaji wa Radio Iqra FM, tunamaliza hivyo.
Iqra FM.